Yes, tunaendelea kupiga story na watu ambao kwa namna moja au nyingine wamepatikana kwenye WIMBI. Nimetoka kuzungumza na director au meneja ambaye ana manage Vaitone, msanii kutokea Lokoma, lakini pia kwenye WIMBI, hiyo nyimbo ambayo unasikia WIMBI, yeye ndo ambaye ameimba. Inakuwaje?
Fresh.
Mambo poa?
Niko poa sana kama unavyoniona.
You look good.
Thank you.
Kuna mtu amesimamia au ni wewe mwenyewe macho yako tu umedungua umedungua kaweka?
Ni mimi mwenyewe nimedungua nikaweka. Ukiongezeka na mkono kidogo wa madam na boss chief.
Okay.
Yeah.
Design kama na wewe mwenyewe una macho kidogo ya fashion.
Yeah, so sana lakini naona.
Okay, wakati unafanya tuseme studio session, wakati unatengeneza WIMBI, kitu gani kilikuwa kinakupa mtihani kidogo kufit kwenye ngoma yetu hii?
Cha kwanza kabisa kama series yetu inavyoitwa Wimbi. Wimbi ni neno gumu kidogo tofauti na majina mengine. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana kuandika kitu ambacho kitaelezea wimbi vizuri ili mtu hata akisikia tu nyimbo aelewe ndani ya wimbi kuna nini. So it take time kidogo, lakini kwa sababu mimi ni msanii, I mean mimi pia ni mwanamuziki, pia ni mwandishi, kwangu haikuwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo nilijitahidi kadri ya uwezo wangu na nikafanya kitu kizuri.
Okay, hii sio series yako ya kwanza kufanya muziki, I mean kuimba kwenye hiyo series ikatumika kama soundtrack. Vitu gani waga unazingatia sana unapopata kwamba okay bwana saa hizi tunaenda kufanya ngoma ya series, waga unazingatia sana tofauti na ngoma zako za kawaida?
Cha kwanza kabisa, ngoma yangu ya kawaida naweza nikalala nikaamka nikasema leo nataka kuandika kuhusu pombe au nataka kuandika kuhusu kuachwa. Lakini napokuja swala la series lazima ukae na mwandishi wa story akuhadisie story nataka nini. Kwa hiyo unapoandika nyimbo ya series moja kwa moja unatakiwa ubase kwenye zile hints au vidokezo au dhamira ya igizo hilo au series hiyo. So lazima utulie, utulize akili kwamba igizo ambalo litaigizwa kwa miezi 5, 6, 7, mwaka, miaka 2, 3, wewe utengeneza wimbo ambao ndani ya dakika 2 au dakika 1 au dakika 3 utafikisha ujumbe kwa jamii kwamba watakaposikia wajue ndani ya ile igizo kuna kitu gani. So lazima umsikilize mwandishi na lazima uwe na, I mean, uwe na, I mean, nataka nimaanishe kwamba uwe na IQ ya kumuelewa mwandishi alitaka nini kwenye lile igizo lake, alitaka Watanzania au watazamaji waone nini ndani ya ile tamthilia yake au series yake.
Okay, tumepiga story na meneja wako anasema tunauacha huu mwezi uishe, unaofuata tunakuachia rasmi na magoma mengine apart from haya ambayo unafanya ya series. Wewe mwenyewe unazungumzia vipi ujio wako na magoma ambayo umeandaa ndani? Unaweza kudokeza hata kidogo kwamba mapishi ambayo unayapika ndani yakoje?
Kuzungumzia ujio wangu mimi, nataka niseme kwamba Watanzania, dunia iandae kupokea mwanamuziki wa kipekee sana, mwanamuziki wa kike wa kipekee sana. Ni wanamuziki wachache sana wa kike wanaoandika, mimi ninaandika bro. I can write the song na ukaisikiza na ukaipenda. So wajiandae kupokea mwanamuziki mzuri na mwanamuziki mkubwa mwenye sauti unique ya kipekee sana. Lakini kingine nikija kuongelea ngoma zangu ambazo ziko ndani, my dear, mimi mwenyewe naogopa, sijui wao, mimi mwenyewe naogopa. Kwa wakae wasubiri mambo mazuri.
Okay, kwa ujio wako na wenyewe ni kama wimbi, yani unakuja unazoa kila kitu.
Yaani nikifika hapo, yani nikitolewa tu, kama wimbi lilivyoangusha majengo yote ya Kariakoo. So wakae na habari hiyo, wapate habari.
Okay, Vaitone, thank you for your time. Endelea kuenjoy na tunakusubiri next month tuendelee kuenjoy magoma yako.
Okay, thank you, thank you kwa time yako pia. Have a good night.
Okay, anaitwa Vaitone, ni mwanamuziki ambaye yuko chini ya record label ya Lokoma.